Umepoteza kwa magoli mengi 6. Kipindi cha kwanza kilikuwa kigumu zaidi ya kipindi cha pili. Wapi intensity ya Yanga ilizidi zaidi KMC katika mchezo wa leo?
Nadhani vipindi vyote viwili vilikuwa vibovu kwetu. We were very poor. Tulikuwa tuko off sana, yani ilikuwa kama mazoezi defense against attack. Kwa hiyo I'm very disappointed na performance yetu. Ukicheza hivyo una deserve kufungwa nyingi, so yeah, nawapongeza GSM na Samari Yanga kwa ushindi.
Pengine kuna kitu gani hasa ambacho ulikiandaa mazoezini na leo wachezaji wameshindwa kukiperform?
Tuna plani yetu jinsi ya kucope na vitu, but today our players wameshindwa kutekeleza hiyo, lakini it happens, inatokea sometimes. Tunakubali we lost. Tumecheza mechi tatu kubwa, very tough, intensive. Kwa leo tumepata kichapo ambacho tuna deserve. Again napenda kusema congratulations to GSM kwa ushindi huo.
Kocha, uwanja wa nyumbani umekuwa mgumu sana kwa Giants. Azam kachukua alama 3, Simba kachukua alama 3, leo ni Yanga. Pengine kuna kitu cha tofauti ambacho mnashindwa kukifanya kama KMC, maana wakubwa wote wanapata alama 3 na magoli mengi zaidi.
Wakubwa ni wakubwa tu bro. Ukiangalia uwekezaji na kila kitu, it's a no brainer. Unataka kupambana na Yanga na Simba na Azam wakati hali halisi unaijua mwenyewe ya mpira. Of course if we win it's a big thing, but nine times out of 10 unaweza ukajua nani atashinda hizi mechi. Hauwezi ukasema hizi timu ziko well balanced. Lazima kwenye mzani mwenyewe ukiangalia, hata kama mwandishi wa habari, mwandishi wa michezo utajua tu si Yanga of course uwekezaji wao mkubwa, KMC bado ni timu it's growing, it's trying, inajitahidi kuota mizizi ifike mbali. Kwa hiyo maswali yenu kila mara kwamba oh, inakuwaje Yanga kufunga, kitu cha kawaida Yanga kumfunga KMC.
Lakini kama kawaida na uwekezaji na Giants, goli 6 ni nyingi sana.
Hata goli moja, kufungwa kufungwa tu, hamna, there's no difference.
Coach, malengo ni yapi sasa kwa sasa hivi kwa KMC? Ni kubaki ligi ama kuenda kwenye nafasi nyingine?
Unajua ni tulikuwa tuna mechi tatu, Azam, Big Star na Yanga. Nikanajiuliza kweli hapa kihalisi kama kocha yani what was my realistic opinion, nipate pointi ngapi? Kwa kweli nikosema hapa nikiweza kupata pointi moja ningeridhika, lakini we got 3 points in three games, so in a way kwetu sisi ujue kucheza na timu kubwa tatu na row sio rahisi, lazima muelewe hicho. Kwa hiyo ndio leo tumefungwa, lakini ukichukulia in a longer span nadhani bado tuko ahead of schedule. Tuna mechi na JKT ambao ni wenzetu, tutapambana nao ili tuweze kusogea zaidi juu kwenye ligi.
Kocha.